Mazuri kweli.
Tunaona adui yetu amekabiliwa na askari bado wanaendelea kurusha vikundi vyao katika kupambana nao. Hao ni kina mama wa mtandao wa jeshi la polisi wanawake Tanzania. Askari wote hao ni wa kike kutoka jeshi la polisi Tanzania. Kina mama tunaweza, kina mama safi.
Ni wanawake shupavu hao. Makofi, makofi na vigelegele kwao.
Jeshi la Polisi Tanzania mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo kwenye jamii yoyote ambayo ina wanawake 51 na wanaume 49, ukiwatenga wale wanawake kwenye shughuli yoyote hiyo ya kiuchumi au ya kijamii ambayo inahitaji nguvu ya watu 100, utapata wanaume 49, nguvu inapungua. Ndugu zangu wakina mama mliokuwepo hapa, kwenye halmashauri tunatoa mikopo ya aina tatu. Tunatoa mikopo kwa vijana, tunatoa mikopo kwa walemavu na tunatoa mikopo kwa vikundi vya kina mama. Mimi nimefanya tathmini ya maeneo mengi ya Tanzania. Wakina mama wanaopata mikopo wanarudisha kwa 90%. Walemavu wanaopata mikopo wanarudisha kwa 50%. Vijana wanapopata ile mikopo wanarudisha kwa 10%. Mpaka mimi nikafika sehemu nikasema haikuwa amri yangu, lakini ingekuwa amri yangu mimi ningesema halmashauri za Mwanza zipewe kipaumbele, wapewe mikopo ya kina mama, maana ndio wenye kurudisha. Hongereni sana wakina mama. Na mnaporudisha ile mikopo, maana yake mwakani kuna mwingine atakuja kukopa na mwingine na mwingine. Sasa kwa utaratibu huo hakuna sababu kwa nini mikopo ile ambayo kwa mkoa wa Mwanza inafika zaidi ya bilioni 3-4 kwa mwaka, wanawake wanapata zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka. Ile mikopo lazima tuitazame upya ili wakina mama wapate nguvu, kwa kuwa ndio wenye kurudisha. Na katika matumizi yetu ya mikopo ile ndio tunaona mabadiliko. Sasa hili jambo ni jambo la kwenda kufikiriwa, lakini kwa sababu lina sera ya 442 tunasubiri wenye kutunga sera waliangalie upya.
Hili nina salamu pia za wabunge wote, wanawasalimu sana, wanapenda wanawake na wako tayari wakati wote kuwatumikia. Tutambue wengine wako kwenye kamati, ndio maana hawakufika hapa. Hawa waliokuja pamoja na mimi tunawakilisha. Lengo na sauti yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja mzuri katika kutenda kazi, lakini tukiwa tumemlenga Mtanzania wa kawaida, hususan mwanamke ambaye alikuwa amesahaulika sana. Lakini kwa kumtumia kinara wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanawake tunatakiwa kuondoa uoga, wanawake tunatakiwa kuthubutu, wanawake tunatakiwa kujiamini. Tufanye kazi zetu tukiwa tunajua pale juu kuna mwanamke shujaa.
Kwimba hoye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake hoye!
Mnatisha leo kwa kweli, mmetisha. Jipongezeni, jipigeni makofi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa viongozi mbalimbali meza kuu, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwimba, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru serikali kuu kwa kufanya maamuzi ya kutuletea sherehe ya maadhimisho ya siku ya wanawake wilaya ya Kwimba. Tunawashukuru sana. Kwimba hoye!
Kiongozi wetu wa kitaifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, lakini tuna Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ni mwanamke, lakini tuna mawaziri, viongozi wetu wa wilaya akiwepo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini mwenyekiti wetu wa halmashauri, wote ni wanawake, na wamekuwa wakielezwa haya kwa vitendo na wao wanaona, na imeleta tija kwa wananchi kuona kwamba kumsomesha mtoto wa kike sio kupoteza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wewe binafsi kwa kuendelea kupinga na kupambana na ukatili, na hata ulivyofanya ziara kwenye wilaya yetu ulikuwa ukisema
Ni maagizo ya Mungu kabisa yameandikwa katika maneno matakatifu. Tunaomba umoja wenu na mueneze katika maneno ambayo yametamkwa katika agizo la Mungu, mueneze maneno yaliyo mema, na naamini kabisa mnaeneza maneno yaliyo mema. Samia oye! Tanzania oye!
Kumbusha jamii kutekeleza maazimio ya mkutano uliofanyika Beijing, China, kwa kuhakikisha usawa wa kijinsia katika nyanja zote za maendeleo ukizingatiwa. Pia kutoa fursa kwa serikali, vyama vya siasa, mashirika yasiyo ya kiserikali na wananchi kwa ujumla kutafakari kwa undani mchango wa wanawake katika ngazi za familia hadi taifa katika kushiriki wa ujenzi wa uchumi na jamii.